Nimefurahia zaidi
because we are going to learn something new again.
kwa sababu tunaenda kujifundisha kitu kipya tena.
No ear has ever heard of this,
Hakuna sikio limewahi sikia hii,
and no eye have never seen it.
na hakuna jicho limewahi ona hiyo.
No human minds have come across such a thing.
Hakuna akili yoyote ya kibinadamu ama ya kiumbe imewahi patana na hiyo.
And the topic is
Hapa mada yetu ni
no other gospel.
hakuna injili nyingine.
Hallelujah.
Amina.
That is the topic.
Ani mada yetu ni ya kwamba hakuna injili ingine.
Hallelujah.
Amina.
So that is what I want us to learn.
Na hapo ndipo nataka tukaweze kuzama ndani.
So when you come in this place,
Kati unaingia mahali hapa, elewa hii,
understand this. No other gospel.
hakuna injili ingine.
Even if you learned when you were still in a school,
Hata kama ulijifundisha ukiwa katika shule,
but when you enter here,
unapoingia hapa ndani, wewe kumbuka hii,
remember this. No other gospel.
hakuna injili ingine.
That's what we want to learn today.
Hapo ndipo tunataka kujifundisha sasa.
The problem of Christian nowadays,
Shida ya Wakristo siku ya leo,
we come together and everyone has his own gospel.
tunakusanyika ndiyo, na kila mtu ako na injili yake.
That's the problem.
Shida tuliyo nayo,
You come together,
tumekusanyika ndiyo,
instead of emptying yourself to be filled by the Spirit,
badala ya wewe kujiepusha na kujiondoa kwa akili zako ukajazwe,
you come when you are full.
tayari unakuja na umeshamiminika na injili yako.
But the gospel you are carrying,
Lakini injili ambayo umeibeba
it is not the one we want.
sio injili inayohitajika.
So there is no other gospel
Hakuna injili ingine ani kando na injili ambayo inahubiriwa.
apart from the one that we are preaching, Jesus Christ.
Yesu ndiye injili.
He is that gospel,
Yesu ndiye injili.
not theologian.
Sio mambo ya teolojia.
Hallelujah.
Amina.
We are not talking about salt,
Ana hatuongelei chumvi hapa,
water.
hatuongelei maji.
Any place you go,
Mahali popote utakapokwenda,
and they give you water in a bottle,
wanakupatia maji katika chupa fulani, wanakupatia chumvi,
they give you salt, they anoint you,
ani wanakupaka mafuta,
they baptize you in the deep water,
wanakuzamisha ndani ya maji kuogelea kwamba ni ubatizo,
they take you to go round the flag.
ani wanakuzungusha kwa bendera.
That is their own gospel.
Hiyo ni injili yao wenyewe,
And we want to eradicate it right now.
na tunaenda kuing'oa na kuitupa baharini.
No other gospel.
Hakuna injili nyingine.
My elder uncle, Paul,
Ani binamu wangu wa kwanza Paulo,
there is something he wrote to me.
ani kuna kitu aliniandikia
And he told me, and he warned me.
na akanieleza na akanionya.
The moment I begin to walk in this journey,
Ani wakati ninaanza kutembea katika hii safari,
I should not take anything that has not been entrusted by the Holy Spirit to me.
ani nisichukue chochote ambacho hakijahakikishiwa na Roho Mtakatifu kwangu,
Be it coming from bishop,
hata ikitoka kwa askofu yeyote,
be it coming from apostle,
hata ikitoka kwa mtume yeyote,
be it From prophets,
hata ikitoka kwa nabii yeyote, hata ikitoka kwa mwinjilisti yeyote,
be it coming from evangelists, be it coming from my father and mothers,
hata kwa mama ama baba yangu,
as long as it is not from entrusted by the Holy Spirit,
lakini kama haijaidhinishwa na Roho Mtakatifu,
that one is not the one that I want.
hiyo sio kile kinachohitajika.
Hallelujah.
Amina.
We don't know the gospel that we want to preach.
Yaani hatujui injili inayohitajika kuhubiriwa, lakini leo
But today, we shall just know it.
lazima tutaijua.
Hallelujah.
Amina.
We shall know it.
Lazima tutaijua.
Now, in the book of Galatians,
Ani pale katika kitabu cha Wagalatia,
and that is where my uncle Paul wrote this message.
hapo ndipo binamu yangu Paulo aliandika ujumbe huu,
He kept it there for my remembrance
akaiweka pale ili nikaweze kuwa naikumbuka.
that one day he talked to me,
Siku moja aliniongelesha mimi,
and because he knew that I will forget,
kwa sababu alijua kwamba huenda nikasahau, akaiweka mahali.
he kept it somewhere. We want to refer it now today.
Lazima tukaikumbuke siku ya leo.
No other gospel.
Hakuna injili nyingine.
And the Bible says, I am surprised
Biblia inasema, ani ninashangazwa na nyinyi.
at you. That is how he began by saying,
Hivyo ndivyo anaanza na kusema,
yes, I was saved by that time.
ndiyo nilikuwa nimeokoka wa wakati,
But the time I met my uncle,
lakini wakati nilipatana na binamu wangu
he was surprised at me.
alishangazwa nami.
Why?
Kwa sababu gani?
There is something that made him to be surprised.
Kuna kitu kinamfanya ashangazwe nami.
Yet I'm a Christian,
Ndiyo mimi ni Mkristo,
but my uncle is surprised.
lakini binamu wangu Paulo anashangazwa nami. Na anaendelea akisema,
In no time
ani kwa muda tu mfupi,
at all you are deserting the one who called you
ani munakataa aliyewaita,
by the grace of Christ.
ani kwa neema ya Kristo Yesu.
I was saved,
Ani nilikuwa nimeokoka,
but when I met him,
lakini wakati nilipatana naye akaniangalia na akatambua,
he looked at me and he realized that I'm deserting the one who has called me.
ani ninaanza kumkataa Yesu aliyeniita,
But I'm a pastor,
na mimi ni mchungaji,
a worshiper,
mimi ni mwabudu,
an intercessor,
ani mimi ni muombezi,
but already denied the one who has called me.
lakini tayari kwa muda mfupi ninakataa Yesu aliyeniita.
And he said,
Na anasema
this message must go to the whole world.
ani ujumbe huu unafikia dunia yote na kila kiumbe.
Now this message must go
Ujumbe huu lazima
to the whole world.
ukafikia dunia yote, viumbe vyote.
Many servants,
Ani watumishi wengi
they began well,
wanaanza vyema,
but they reached a place
wanafika mahali
they have deserted the one who called them by the grace.
wanakataa Yesu aliyewaita kwa neema yake.
But thank God, I have that message already.
Lakini tunashukuru niko na ujumbe ule tayari.
The one that the time my uncle spoke to me,
Ani wakati binamu wangu Paulo aliponizungumzia,
I had to come back and remember it.
sasa nilikuja na kuikumbuka.
And he continued by saying,
Akaendelea kinena,
and are accepting another gospel.
na wanakubali injili ingine ya uongo.
Actually, there is no other gospel.
Sasa unafaa kujua kwamba hakuna nyingine kando na Yesu.
But I say this because there are some people
Na nilisema tena, kwa sababu kuna baadhi ya watu
who are upsetting you
ambao Tosha,
and trying to change the gospel of Christ.
wakibadilisha injili ya Kristo.
But even if we or an angel
Hata kama ni sisi mitume ama malaika watakaotoka mbinguni wakuja wahubirie injili,
from heaven should preach to you a gospel that is different from the one we preach to you,
injili tofauti na ile Yesu aliyohubiri ndani yetu,
may he be condemned
nao wakalaaniwe, walaaniwe jehanamu.
to hell. Now listen,
Sikia,
my uncle Paul,
ani binamu wangu Paulo anasema hapa,
he saying that even if the other apostles come,
hata kama mitume wengine watakuja,
even if the angels from heaven come
hata kama malaika wataungana au mitume
with a different gospel,
na injili nyingine kando na ya Yesu
the one that we preached,
ambayo Yesu alihubiri ndani yetu,
that angel must be condemned and cast.
ani malaika hao kulaaniwa na kuzamishwa ndani ya bahari.
Hallelujah.
Amina.
So if we find you
Wakati tunakupata ukihubiri
preaching a different gospel,
injili nyingine kando na ya kweli,
we must condemn you
lazima tukulaani
and take you to hell,
na tukufukuze mpaka kuzimu.
because we have been given authority
Tumepewa mamlaka na nguvu yote kwa sababu ya wewe
and power are on you who is preaching contrary with the message of Christ.
ambaye anahubiri kinyume na injili ya kweli.
Hallelujah.
Amina.
Many of us,
Baadhi ya wengi wetu
we have left the true gospel.
tumekataa injili ya kweli, na kile ambacho tunafanya
And now what we are doing, we are exercising Christian customs.
ani tamaduni za Kikristo,
Now we are hiding ourselves.
ani tunajificha sasa, tukisema kile ambacho tunafanya ilifanyika hapo nyuma, lakini sikia, ilifanyika hapo nyuma, lakini wa Kristo alipokuja
We say, whatever we are doing, it was done before. But now listen, it was done before, but when Christ came, he brought his message to us.
alileta ujumbe huu wetu.
And that's why now Paul is speaking to us, reminding us that the message that Christ brought,
Ndio maana sasa Paulo anatunenea akitukumbusha na kwamba ujumbe Yesu alileta,
him being the message,
yeye mwenyewe akiwa mjumbe kamili,
the message we must embrace
huo ndio ujumbe unaostahili kuhubiri.
it.
Tunafaa kukubaliana nao, tunafaa kukubali.
We must embrace it. If any person does not embrace the message of Christ,
Kama mtu yeyote hatakubaliana injili ya Kristo, mtu yeyote
if any person does not demolish, does not uproot
hatapomoa, hatang'oa na kupanda,
and plant, be careful with that message.
wewe kwa mwangalifu na ujumbe wake.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, utukufu kwa Mungu.
Hallelujah. Glory to God. So the any angel
Malaika yeyote ambaye atakuja hapa na injili tofauti na ya Yesu.
who comes here with a different message, some that come with a politician's message.
Sa wengine wanakuja na ujumbe wa wanasiasa.
I am not a politician.
Mimi si mwanasiasa, aliyeniita
The one who called me is more than a politician.
ako juu ya wanasiasa wote,
Is more than the old government.
ako juu ya utawala wote.
So the government that I am in,
Ani serikali niliyo ndani yake,
I am so carefully
ani ni serikali ambayo naiangalia zaidi
to hear from that government.
na kuisikiza kwa umakinifu,
And it's by being led by Jesus himself.
ani inayoongozwa na Yesu mwenyewe.
So the Bible says, by my uncle Paul, and now he continued by saying that we should be careful
Biblia inasema ani binamu wangu Paulo anaendelea kinena, ani tunafaa kuwa makinifu,
because some people come,
kwa sababu kuna watu wamejitokeza,
they enter inside us, they assemble together with us, but their agenda
wanaingiana nasi, wanakaa nasi, lakini ajenda yao
is to preach A gospel that is contrary to the one we received.
Ni kutupotosha kwa injili ya kweli.
We are being warned.
Hapa tunaonywa sasa.
Be warned.
Hadi tunaonywa.
No other gospel.
Hakuna injili nyingine.
People say that you must get married
Watu wanasema ya kwamba unafaa kuolewa ndio ukakuwe mchungaji.
for you to become a pastor. You must have a wife
Yaani unafaa lazima ukuwe na mke ndio ukakuwe na huduma.
for you to run a church. People think a church is having many people.
Watu wanafikiria ya kwamba kanisa ni kuwa na watu wengi.
That's not a church.
Hiyo sio kanisa.
That is a sampling of men.
Hapa ni mkusanyiko wa wanadamu.
That is a sampling of men.
Watu wanapokusanyika tu, yaani ni wingi wa watu, halaiki tu.
That is a crowd. Even Jesus had a crowd.
Hata Yesu pia alikuwa na halaiki, yaani umati wa watu.
But what is the church?
Kanisa ni nini?
You are the church.
Wewe ndio kanisa.
As long as He's in you,
Yaani mradi yako ndani yako, anaishi ndani yako.
He's living in you. Ah, hallelujah.
Haleluya.
He's uprooting things in you.
Anang'oa vitu ndani yako.
He's uprooting things from you.
Anang'oa vitu ndani yako.
He's changing your characters every time.
Anabadilisha tabia yako.
That is the church.
Hiyo ndio kanisa.
A church is the church that is ready to change his or her character.
Kanisa ni kanisa ni kubadilisha tabia yako.
You allow Jesus to live.
Yaani unakubali Yesu aishi akutawale.
When you meet the people, they see Jesus.
Wakati unakutana na watu wanaona Yesu ndani yako.
They see Jesus.
Wanaona Yesu ndani yako.
Before they see church,
Yaani kabla ya kuona kanisa wameona Yesu.
they see Jesus. But some of us, we want the people to see church.
Lakini baadhi yetu tunataka watu waone kanisa.
We are presenting a church to men.
Yaani tunapeana kanisa kwa wanadamu.
We are presenting our ministry to men.
Tunapeana huduma kwa wanadamu.
Presenting our calling to men.
Tunapeana mito zetu kwa wanadamu.
We have left the true gospel.
Na tumekataa injili ya kweli.
And that's why people are running where there's a bottle of water,
Ndio maana watu wanakimbilia mahali kuna uchawi wa maji, mahali kuna vifagio vya uchawi, mahali kuna unabii wa uongo, wanakimbia pale, lakini hawako tayari kukimbia mahali
where there's a broom, where there is prophecy. That is where they are rushing to. But they are not ready to run where Jesus is, where he is alive, where he is alive.
Yesu yuko, mahali anaishi, mahali yuko hai.
That is the gospel.
Hiyo ndio injili.
Men are running against it.
Watu wanakimbilia hiyo injili,
They are just ready to go and be given towels.
wako tayari waende wapewe vitambaa vya uchawi,
And they feel that strong.
na wataona ya kwamba wako sawa.
When they hear men speaking tongues,
Wanasikia watu wakinena katika ndimi za ukora, yaani masaa mawili ndimi za ukora,
2 hours, and they say that is the man of God.
wanasema sasa huyo ndio mtumishi amejazwa.
They are seeing man.
Yaani wanaona sasa mwanadamu,
The best thing, they are seeing man.
yaani wanaona mtu wa Mungu, lakini natafuta mtu atakayesema huyu ni Yesu sasa, huyu ni Yesu sasa.
But I'm searching a person who shall say, this is Jesus. This is Jesus. The way he's behaving, the way he's talking, the way he's walking, the way he's teaching, the way he's rebuking, the way he's uprooting, the way he's condemning.
Vile anafanya, vile anaongea, vile anafanya vitu, vile anafundisha, vile anakemea, vile anang'oa, vile anahukumu.
That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
The way he prayed, the way he preached, that is Jesus.
Vile anaomba, vile anahubiri, huyo ni Yesu.
The way he associates,
Vile anashirikiana na watu,
the way he assembled himself,
vile anajiweka mwenyewe, hiyo ni Yesu.
that is Jesus. Not the man of God.
Sio mtu wa Mungu.
We must come from the word man of God
Lazima tutoke kwa mtu wa Mungu na tukakubaliane na tuseme sasa, wewe ndio injili, wewe ndio injili.
and join and put on this word that you are the gospel. You are the gospel. If that one does not happen to you,
Yaani kama hiyo haitakutendekea, wewe uko mahali pabaya.
you are in a wrong place. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We are tired of this man of God.
Tumechoka na mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu.
There's no difference
Hakuna tofauti.
from being a sorcerer.
Yaani wewe na mganga, hata mganga pia
Because even as when he's doing his magicians, he finalized by saying, it is only God.
wakati anafanya uganga wake anamaliza akisema, anasema ni Mungu peke yake.
Even if you are brought, even if he sent you to go and bring the the head of a snake,
Hata akikutuma kuendea kichwa ya nyoka,
even after coming with it,
baada ya kuja na kichwa ya nyoka, umeng'ang'ana kutafuta kichwa ya nyoka, anakuambia
you have struggled to come with it. He tells you, I'm just doing my own magicians.
mimi nafanya tu uchawi yangu tu, lakini yeye mkubwa ni Mungu mwenyewe, anakutuma kwa Yesu.
But the main, it is God. So he's referring you to God. So even the magician is a man of God.
Hata pia waganga ni watu wa Mungu, hata wezi ani wanaomba, ani kabla hawajaenda katika wizi wanasema Mungu, vile ninaenda kuiba nilinde kama vile ulinilinda jana, ani nipiganie vile ulifanyia jana.
Even they pray before they go to attack. They say, God, as I'm going, protect me today like yesterday. Fight for me like yesterday. He's a man of God also.
Pia yeye ni mtu wa Mungu, anamjua Mungu.
He knows God. But what will make a difference
Ni kile kitaleta utofauti
is when I put on
kati ninajiwekea
the name of Jesus.
jina Yesu, jina Yesu.
The name of Jesus. They are men of God.
Ani watu wa Mungu wapo, wako watu wa Mungu ndiyo, lakini wako na Yesu.
They are men of God. But we have Jesus. We must have Jesus.
Lazima tuwe na Yesu ndani.
Now I am Jesus.
Mimi ni Yesu, natembea na Yesu.
I'm walking Jesus. I'm walking Jesus.
Mimi ni Yesu anayetembea.
I am walking Jesus.
Ni Yesu anayetembea, ni Yesu anayeishi,
I am living Jesus. I am eating Jesus.
ni Yesu anayeishi, Ani navaa Yesu.
I am clothing Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
So we must reach that level.
Lazima tufikie kiwango kile.
If you are not that level,
Kama uko katika kile kiwango,
go and check your salvation.
enda ukatazame wokovu wako tena.
Go and check the gospel you listen.
Enda uangalie injili ambayo unaisikia,
Go and check the gospel you're preaching.
angalia injili unayohubiri.
Hallelujah.
Haleluya!
No other gospel
Hakuna injili nyingine
than the one Jesus preached.
kando na injili ya Yesu aliyehubiri.
Hallelujah. I want to finalize
Taka kumalizia
by saying this.
nikisema,
You don't need human mind's approval.
hauhitaji hekima za wanadamu ziweke muhuri.
That's not the difference.
Hapo ndipo tofauti ipo.
Don't teach looking at the apostle,
Ano usifundishe ukiangalia mtume, au ukiangalia mwinjilisti, ukiangalia Minister Mira hapa, au ukiangalia mchungaji, ukiangalia kiongozi wa vijana,
looking at the evangelist, looking at the Minister Mira, looking at the pastor, looking at the youth leader. You are searching for human approval.
wewe unatafuta ani kusafiwa na wanadamu.
If I see you here, if I find you here, you will have to go out.
Nikikuona hivyo, nikikupata hapa, itakubidi kuondoka katika sehemu hii, because natafuta ani mtu
I am seeing men whose approval is from God.
ambaye uhakikisho wake ni kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
If God approves you,
Kama Mungu amekuwekea muhuri, kama Mungu amekukubali,
if God approves you, now you will have stamina
ani utakuwa na nguvu
to stand against fake teachings.
kusimama na kukataa mafundisho ya waongo.
You will have the spirit of discernment.
Ani utakuwa na roho ya utambuzi mahali popote utakapoenda.
Whenever you go, you will not allow anything to mess before you.
Hautakubali kitu yote ya Mungu iharibike ukiwa hapo, hata kwa kazi,
Be it at work, be it in the presence of the Lord,
hata mahali popote unaishi,
be it in the place you are working,
mahali popote unatembea, unafanya kazi, hautakubali kitu yoyote kuharibika, kwa sababu Yesu hakukuwa na shida yoyote.
will not allow any mess, because Jesus had no any mistake. May the Lord bless you as you keep this in your mind.
Mungu awabariki mnapoendelea hii.
No other gospel,
Hakuna injili nyingine
no other rather than of Jesus Christ.
ani kando na injili ya Yesu Kristo.
Be blessed.
Mungu awabariki kwa kupata ujumbe ule.